Russia, si ndio? Julen Lopetegui alikuwa ni kocha timu ya taifa Spain, alipohusishwa tu na Real Madrid akafurumishwa kazi. Sasa sisi tunakuwa ni watu wa aina gani? Na ifika wakati shirikisho, huu ndio muda wa kuheshimisha wazawa ambao wamefanya vizuri kama kina Morocco. Kocha apewe mkataba. Leo kocha inaonekana ni kocha wa Deiwaka. Umenipata vizuri? Simba ameangalia chance amechukua. Wanipata vizuri kwa sababu ni kocha ambaye hana mkataba. Kocha mwenye mkataba majukumu yake kuweka bajeti ya kuangalia ubora wa wachezaji wengine kuja kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Haya, leo ikitokea ameita wachezaji tofauti na ambao wenye ubora ambao sisi tunawaona, tutamlaumu nani? Juzi hapa hajamuita Kevin John, kila mmoja anashika kichwa. Ndio kutokana na haya mambo. Kwa sababu je, kocha usalama wake wa maisha ya kazi ukoje? Kumbe kocha anaishi kwa Deiwaka. Haiwezekani. Ifike mahali tunaondokana na haya mambo. Makocha hawa tuwaamini. Huyu kocha katufikisha robo finali chani. Tumefuzu AFCON sijui. Tunakwenda kucheza Morocco. Leo hii hana mkataba, haiwezekani. Halafu kwenye shirikisho letu wanapaswa kufunguka. Timu ya taifa ya Tanzania ni timu ya Watanzania. Lolote linalotokea Watanzania waambiwe. Leo Watanzania hawajui Adel Amrouche sawa, ametambulisha Rwanda. Nini kimetokea kwetu? Hawajui. Maana yake nini? Ile ni timu ya Watanzania. Nikija kwenye issue ya Simba, of course Simba na kikosi kizuri. Yaani siwezi kupinga katika hilo. Wana kikosi kizuri licha kuwa kocha Fadlu Davids ameona ni vyema aweze kuondoka. Yako mambo mengi sana ambayo yamemfanya kocha aweze kuondoka. Lakini Simba haimaanishi kwamba wana kikosi kibovu. Wana kikosi cha ushindani kizuri tu, lakini yote kwa yote, ili Simba iwe bora, uongozi wa Simba unapaswa kuwa kitu kimoja, full stop. Lakini vinginevyo Yanga bingwa.
Vinginevyo
Yanga bingwa. Huo ndio uhalisia, huwezi kunielewa. Lakini ili wawe wafanikiwe msimu huu ni kuondokana na urasimu ambao umemuondosha kocha Fadlu Davids. Ni kuondokana na uswahili ambao umemfanya Fadlu Davids aweze kuondoka. Na wapeni mfano mdogo sana. Swedi Nkwabi mimi namheshimu vibaya mno, chuma cha Mjerumani. Na naliongea ili naye alisikie. Huyu Swedi Nkwabi alikuwa ni mwenyekiti wa Simba Sports Club aliyechaguliwa na wanachama. Akawa na mgogoro na upande wa mwekezaji, akaondoka kwenye kile kiti. Akasema ukweli utaongea. Leo kavutwa kuwa mjumbe wa upande wa mwekezaji. Kilichomuondoa ni maslahi ya Simba Sports Club. Upande wa mwekezaji sasa hivi upo kule, ataitetea Simba? Haiwezekani. Tangazo la taifa, Simba ni timu ya washabiki, sio wanachama. Narudia tena, Simba ni timu ya washabiki, sio timu ya wanachama. Sifa ya mwanachama anapaswa kuuliza taasisi yake inaendeshwaje. Leo Simba inaingia katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, haijui timu yao katika msimu uliopita imejiendeshaje, ilikuwa inajiendesha kwa bajeti ipi, si ndio? Imepata hasara kiasi gani? Inakuja katika msimu huu, wanachama ambao wanasema wa Simba ambao mimi nate ni washabiki, timu inakwenda, hakuna mkutano wa kikatiba ambao umefanyika kujua, je, hii timu inajiendesha kwa bajeti ya aina gani? Je, itatumia nini kujiendesha? Msimu ulioisha, baada kuzuka taarifa kwamba Mohamed Dewji hatoi pesa, akatoka hadharani akasema anaidai Simba bilioni 87. Kuna yote ambaye aliuliza kiongozi? Hakuna aliyeuliza. Sasa kama bilioni 87 imetumika ambayo anaidai Mohamed Dewji Mo, kwa nini wasije kuijadili katika mkutano wa kikatiba? Hata kama leo utasema wana Yanga wamedanganywa sawa, lakini wana Yanga mkutano wa kikatiba wameufanya, wanajua. Wewe muite mwanachama wote wa Yanga anajua klabu yake inajiendeshaje kwa hivi sasa. Mwana Simba anajua. Maana yake nini? Hiyo ni timu ya washabiki. Shabiki hana sifa ya kuuliza, ni kama kocha msaidizi, hapaswi kuhoji jambo lolote kwa kocha mkuu.
Unaiona Simba ikiingia hatua ya robo finali, hatua.
Ya Russia, si ndio? Julen Lopetegui alikuwa ni kocha timu ya taifa Spain, alipohusishwa tu na Real Madrid akafurumishwa kazi. Sasa sisi tunakuwa ni watu wa aina gani? Na ifika wakati shirikisho, huu ndio muda wa kuheshimisha wazawa ambao wamefanya vizuri kama kina Morocco. Kocha apewe mkataba. Leo kocha inaonekana ni kocha wa Deiwaka. Umenipata vizuri? Simba ameangalia chance amechukua. Wanipata vizuri kwa sababu ni kocha ambaye hana mkataba. Kocha mwenye mkataba majukumu yake kuweka bajeti ya kuangalia ubora wa wachezaji wengine kuja kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Haya, leo ikitokea ameita wachezaji tofauti na ambao wenye ubora ambao sisi tunawaona, tutamlaumu nani? Juzi hapa hajamuita Kevin John, kila mmoja anashika kichwa. Ndio kutokana na haya mambo. Kwa sababu je, kocha usalama wake wa maisha ya kazi ukoje? Kumbe kocha anaishi kwa Deiwaka. Haiwezekani. Ifike mahali tunaondokana na haya mambo. Makocha hawa tuwaamini. Huyu kocha katufikisha robo finali chani. Tumefuzu AFCON sijui. Tunakwenda kucheza Morocco. Leo hii hana mkataba, haiwezekani. Halafu kwenye shirikisho letu wanapaswa kufunguka.
Timu ya taifa ya Tanzania ni timu ya Watanzania. Lolote linalotokea Watanzania waambiwe. Leo Watanzania hawajui Adel Amrouche sawa, ametambulisha Rwanda, nini kimetokea kwetu? Hawajui. Maana yake nini? Ile ni timu ya Watanzania. Nikija kwenye issue ya Simba, of course Simba na kikosi kizuri. Yaani siwezi kupinga katika hilo. Wana kikosi kizuri licha kuwa kocha Fadlu Davids ameona ni vyema aweze kuondoka. Yako mambo mengi sana ambayo yamemfanya kocha aweze kuondoka. Lakini Simba haimaanishi kwamba wana kikosi kibovu. Wana kikosi cha ushindani kizuri tu, lakini yote kwa yote, ili Simba iwe bora, uongozi wa Simba unapaswa kuwa kitu kimoja, full stop. Lakini vinginevyo Yanga bingwa.
Vinginevyo
Yanga bingwa. Huo ndio uhalisia, huwezi kunielewa. Lakini ili wawe wafanikiwe msimu huu ni kuondokana na urasimu ambao umemuondosha kocha Fadlu Davids. Ni kuondokana na uswahili ambao umemfanya Fadlu Davids aweze kuondoka. Na wapeni mfano mdogo sana. Swedi Nkwabi mimi namheshimu vibaya mno, chuma cha Mjerumani. Na naliongea ili naye alisikie. Huyu Swedi Nkwabi alikuwa ni mwenyekiti wa Simba Sports Club aliyechaguliwa na wanachama. Akawa na mgogoro na upande wa mwekezaji, akaondoka kwenye kile kiti. Akasema ukweli utaongea. Leo kavutwa kuwa mjumbe wa upande wa mwekezaji. Kilichomuondoa ni maslahi ya Simba Sports Club. Upande wa mwekezaji sasa hivi upo kule, ataitetea Simba? Haiwezekani. Tangazo la taifa, Simba ni timu ya washabiki, sio wanachama. Narudia tena, Simba ni timu ya washabiki, sio timu ya wanachama. Sifa ya mwanachama anapaswa kuuliza taasisi yake inaendeshwaje. Leo Simba inaingia katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, haijui timu yao katika msimu uliopita imejiendeshaje, ilikuwa inajiendesha kwa bajeti ipi, si ndio? Imepata hasara kiasi gani? Inakuja katika msimu huu, wanachama ambao nasema wa Simba ambao mimi nate ni washabiki, timu inakwenda, hakuna mkutano wa kikatiba ambao umefanyika kujua, je, hii timu inajiendesha kwa bajeti ya aina gani? Je, itatumia nini kujiendesha? Msimu ulioisha, baada kuzuka taarifa kwamba Mohamed Dewji Mo hatoi pesa, akatoka hadharani akasema anaidai Simba bilioni 87. Kuna yote ambaye aliuliza kiongozi? Hakuna aliyeuliza. Sasa kama bilioni 87 imetumika ambayo anaidai Mohamed Dewji Mo, kwa nini wasije kuijadili katika mkutano wa kikatiba? Hata kama leo utasema wana Yanga wamedanganywa, sawa, lakini wana Yanga mkutano wa kikatiba wameufanya, wanajua. Wewe muite mwanachama wote wa Yanga anajua klabu yake inajiendeshaje kwa hivi sasa. Mwana Simba anajua. Maana yake nini? Hiyo ni timu ya washabiki. Shabiki hana sifa ya kuuliza, ni kama kocha msaidizi, hapaswi kuhoji jambo lolote kwa kocha mkuu.
Unaiona Simba ikiingia hatua ya robo finali, hatua